Siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 9 lilifanyika tamasha pale jijini Dar es Salaam, lilikuwa linafahamika kama Faraja ya Tasnia kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaenzi wasanii waliotangulia mbele za haki, ambapo wasanii na viongozi mbalimbali walihudhuria. Tukiachana na hilo, katika mkoa wa Rukwa pia watu entertainment wamejiorganize kwa pamoja na kuelekea makaburini katika kijiji cha Malangali pale ambapo ndipo ulipopumzishwa mwili wa rafiki yetu mpendwa wetu Frank Francis Kulu ambaye alikuwa ni maarufu sana kwa jina la Sachi, ambapo alifariki mwezi wa 9 siku ya tarehe 15 na alizikwa pale siku ya tarehe 17 katika makaburi ya Malangali.
Yetu mpendwa wetu wakati wa uhai wake. Ulimpenda zaidi, hivyo basi ukampokea na kumweka mahala salama. Leo hii tumekuja hapa kwa lengo la kuyakumbuka, lakini pia kuendelea kumwombea katika sala zetu na maombezi yetu ya kila siku. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba ukazidi kumpa pumziko la milele, apumzike kwa amani, lakini pia sisi tukiamini kwamba safari yetu ni moja. Tupe moyo wa kukumbuka uwepo wako na ukuu wako katika maisha yetu ya kila siku, lakini pia Mwenyezi Mungu tunakuomba pia ukabariki marehemu wote ambao wametangulia mbele za haki wapate pumziko la milele. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Kumwenzi ndugu yetu Sachi Master Singeli, almaarufu jina lake alikuwa anaitwa Frank Francis Kulu, ambaye yeye alifariki tarehe 15 na alizikwa tarehe kama ya leo. Kwa tukaona sio vyema nikiungana na ndugu zangu wawili watatu angalau watakuja kumsalia na kumwombea. Ila nashukuru mlivyojitokeza, mmepoteza muda wenu na tumeamua kuja kulifanya hili jambo muhimu, kwa sababu hili jambo ni leo kwangu, kesho kwa mwingine.
Kikubwa tu ni kuendelea kudumisha upendo, lakini pia tunaamini kwamba maisha yetu kuna siku yatakuwa na kikomo. Kwa hiyo hili ambalo linaendelea hapa, kwa maana ya Sachi Master kupumzika hapa, hatujui nani baada ya Sachi atatangulia. Kwa hiyo mimi natamani upendo, kushikamana kwenye matatizo, changamoto mbalimbali yaendelee, yasiishie hapa kwa Sachi Master, mahali popote. Tunajua upendo una nguvu, ile migogoro midogo midogo ni vizuri tukawa tunatafuta njia nzuri kwa ajili ya kuitatua, tusikae na vitu moyoni, kwa maana maisha yetu hatujui nani atatushika mkono baada ya hapa. Mimi ni hayo tu.
Kwa sababu jambo tumefanya jambo zuri, na since tumeanza kuonekana tunafahamiana kwa kila mmoja wetu, sijawahi kuona tukafanya tukio kama hili hapa. Kwa hiyo hii inaonyesha ni upevukaji wa akili mkubwa sana na ambao kimsingi sio kila mtu anaweza akafanya. Niliona paliposti Modo, then ilikuwa kwenye group, then nikaja SJ naye nikaona ameposti, kwa hiyo nikaona kwamba jambo bado litakuwa lina maana. That's why nikasema bora niache mambo yangu kidogo ishi. All in all, mshikamano ni mzuri na nadhani vyote mngeviacha pembeni kama kuna jambo bado lipo muhimu kuyaacha mnaposhikamana, kwa sababu baada ya hapa kama ilivyosema Kipanta hapa kuna mtu mwingine akaja akatokea pia, and then kila kitu mtakuwa mmekiweka sawa kwa sababu ya umoja huu mdogo mdogo. Kwa hiyo nadhani ipo siku patakuwa kwa ukubwa zaidi na mtafurahia tu umoja huu.
Ya muda mwingi nasema mimi sio mzoefu sana na sikuwepo, lakini nilipopata taarifa nikasema nitaungana, japo jamani nilikuwa simfahamu sana, lakini kwa sababu na mimi naweza nikasema kuna baadhi ya watu nafahamiana nao ni wasanii, ilikuonekana jambo ambalo linakuja kufanyika kwa siku ya leo, nikasema nitapita kuja kushiriki, lakini nawapongezeni kwa moyo, na isiishie tu kwamba kwa wale ambao mnakuwa mnafahamiana au mna ushikaji wa karibu, ikiwa ni ya umoja basi iwe ni issue ya kudumu.
Tumeishi naye vizuri, alikuwa ni familia yetu. Kwa hiyo jambo ni kubwa sana. Mimi niwashukuru nyote na Mungu atusaidie, atulinde, tuwe salama na ampumzishe Bwana Sachi Master, ampunguzie adhabu ya kaburi. Yangu ni hayo tu.
Yani tuendelee kusapotiana kwa kila hatua, kwenye matatizo, kwenye furaha. Hii ndio maana ya kuwa familia, kuwa wamoja. Umeona, kuna wengine leo hii wao hawakumbuki, inawezekana walisaidiwa na Sachi au walishirikiana naye enzi za uhai wake, lakini wameyasahau yote. Kwa tuendelee kukumbukana pia hata katika sala na katika maeneo mengine tofauti tofauti. Kitu kingine tu ni kama tunavyoona hali ya tulipompumzisha mwenzetu, msalaba umenini. Kwa hiyo kila mtu binafsi huko atakakokuwa, siku Mungu amemjalia akapata chochote, ama tukaona kuna umuhimu wa kufanya jambo kwa ajili ya kuweka sawa mazingira ya mwenzetu, kitakuwa ni kitu kizuri bado, kwa sababu bado ni katika kuyaenzi yale mazuri.
Kitu cha maana, maana ipo siku na mimi nitapata matatizo, na mimi sasa hivi niko hapa Sumbawanga, pia na nyinyi mtajumuika. So nikaona nije kwa upendo yani. Na ya nimefurahi kwa sababu mna upendo, mmeonyesha upendo.
Maana kuna wengine akishafariki tu mnasahau kila kitu, yani inakuwa ndio mwisho hapo, historia yake imeishia hapo. Kwa hiyo hii ni love sana yani, kwa hiyo nimefurahi hivyo.
Tusiache kukumbukana kwa sababu kuna wengine tunaweza tukawa tumechukua namba zao toka tukio hili limetokea, hatujui wako wapi, hatujui matukio huko yametokea ni aina gani. Kwa hivyo mimi nafikiri ni jambo jema sana kama tukiwa tunakumbukana, ndio maana kuna magrupu yalitengenezwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu cha msingi sana kwa ajili ya kusapotiana, lakini pia kujua mwenzako limemfika lipi ili ujue unafikishaje kwa watu wengine ili tuweze kutatua kama wasanii kwa umoja, lakini pia na watu wengine ambao ni sio wasanii lakini wako kwenye kundi letu na wamewiwa kuja kufanya jambo kama hili, kama Brother Mendes na brother hapo.
Mimi cha kusema kwamba huu umoja ambao tumeonyesha siku ya leo, ningependa tuendelee. So umoja utaenda kwenye raha, ndio utakuta kwenye matamasha tu peke yake inakuwa sio poa. Kwa hiyo hata kwenye matatizo kama haya nataka uendelee. Mimi tu.
Kwa sababu kama Sachi naye pia alikuwa kijana wangu, kwa wale watu ambao nawasupport naye alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao niliwasupport pia. Hata kama mchango wangu haukuonekana, lakini
Safari hiyo iliambatanishwa na keki ambayo ilienda kukatwa katika makaburi ama katika kaburi ambapo alipumzishwa rafiki yetu Sachi, ambapo lengo na mazumuni ya keki hiyo ni kwamba kwa historia fupi kabisa ambayo tumeambiwa pale ni kwamba Sachi alizaliwa mwezi wa 9, alifariki mwezi wa 9, lakini pia alizikwa mwezi wa 9. Kwa hivyo basi ilikuwa ni kama kumuishi, lakini pia na kumwenzi kwa yale yote ambayo alikuwa akiyafanya katika tasnia ya entertainment.
Rasta kwanza ale kipande cha keki kwa ajili ya kumwenzi ndugu yetu Sachi Master Frankie Francis Nkulu.
Yes.
Nkulu, asante. Asante Big Mendes.
Yes.
Big Mendes.
Sana.
Big
Sachi alikuwa ni mmoja kati ya wasanii wa imba singeli katika mkoa wa Rukwa ambaye alikuwa anafanya vizuri na anakuja vizuri kabisa. Sasa nataka nikuache utazame kidogo kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale makaburini, mbali na kula keki na maombezi kwa ajili ya ndugu yetu ambaye tulimpenda sana Sachi.
Yeah, usibaki.
Mwisho kabisa nimkaribishe tena Modo, wakati na mimi nakula keki nikionja ladha ya keki aendelee kuongea kidogo.
Shukurani zangu za dhati kwa redio ya Voice FM, tumeungana pamoja na redio ya Chemchem FM. Nao pia tumeungana pamoja kwa ajili ya kuja kupati au kufurahia siku aliyozaliwa, pia na huzuni kidogo ya siku aliyofariki ndugu yetu. Nawashukuruni sana ndugu zangu, tuendelee kuwa na moyo huo huo wa kujitokeza na kusapoti jambo ili sanaa yetu ya mkoa ifike mbali. Na asanteni sana ndugu zangu.
Asante.
La mwisho labda nitoe tu shukrani za dhati kwa wale wote ambao tumeshirikiana mpaka muda huu. Tumeacha shughuli zetu, tumekuja kushiriki pamoja katika kumwenzi ndugu yetu Sachi Master. Mimi sina neno zaidi ya kusema nashukuruni, tuendelee kuwa na moyo wa upendo leo, kesho, hata kesho kutwa. Asanteni, ni hayo tu.